للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana siku ya leo katika darasa letu hili, mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, darasa ambalo twalifanya baada salati alfajri yaumiyan, na itakuwa insha Allah ni la kuendelea mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia. Na jana tulikuwa tukizungumza mambo anayofanyiwa maiti mwanzo mwanzo baada ya kufa, na tumeeleza mambo mengi, mambo ambayo maiti hufanyiwa pale pale akishakukwata roho. Na leo biidhnihi Ta'ala tulisema tutazungumzia tajhizul mayyit. Tajhizul mayyit ni mambo takriban manne. Jambo la kwanza ni kumuosha, jambo la pili ni kumkafini, jambo la tatu ni kumswalia, jambo la nne ni kumzika. Hii yaitwa ni tajhizu almayiti, kumwandaa maiti. Na haya mambo manne tuliyoyataja, tajhizul mayyit, kumuosha, kumkafini, kumswalia na kumzika, haya mambo yote si lazima kila mtu ayafanye. Katika fiqhi yaitwa ni furudhu kifaya. Furudhu kifaya ni kuwa wakiyafanya watu wengine, wale wengine madhambi huwaondokea. Wasipoyafanya wote watapata madhambi wote. Kwa mfano, amekufa mtu hapa mtaani kwetu Muislamu, hakujitokeza Muislamu yoyote kumfanyia haya manne, basi sote Waislamu tutapata madhambi. Amejitokeza tu mtu mmoja akamuosha, akamkafini, akamswalia, akamzika, yule mmoja atapata thawabu yeye, na sisi wengine hatutopata madhambi, kwa sababu mmoja wetu kazi ile ameifanya. Hii ndiyo maana ya furudhu kifaya. Na leo ndugu zangu Waislamu, tutazungumza yanayofungamana na kumuosha maiti hasa, kisha Mwenyezi Mungu akipenda na kesho tutaingia katika mambo ya kumkafini maiti, twende mpaka tumalize masala haya. Tumetangulia kuzungumza kwamba kumuosha maiti ni katika ni fardhi kifaya, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumhusu yule bwana aliyeanguka katika ngamia. Amekwenda katika hija, kuna bwana akaanguka kuanzia juu ya ngamia mpaka chini akafa. Mtume akamwambia masahaba, ighsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni kwa maji na mkunazi. Ikaeleweka kwamba muosheni huku Mtume alikosema ni fardhi kifaya, si masahaba wote. Masahaba wote takriban 10,000 Walikuwa hawawezi kumuosha mtu mmoja kwa wakati mmoja. Ni kwamba kuna baadhi tu waliomuosha, lakini wale waliomuosha wakawaondolea madhambi wale ambao hawakumuosha, na hii ndiyo maana ya fardhi kifaya. Tutazungumza ndugu zangu kumuosha mwanamume kisha kumuosha mwanamke. Mwanamume yoyote akifa ana moja kati ya hali mbili, ima ana mke au hana mke. Yoyote katika wanaume aliyekufa ana moja kati ya hali mbili, ima ana mke au hana mke. Ikiwa hana mke, basi bora zaidi wa kumuosha katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, bora zaidi wa kumuosha ni hawa tunaowataja. Tukisema bora zaidi wa kumuosha ni kuwa bora zaidi ni huyu, akikosekana huyu ni huyu, akikosekana huyu ni huyu. Bora zaidi wa kwanza kumuosha ni babake ikiwa yuko hai. Ikiwa baba hayuko ni babu aliyemzaa baba ikiwa yuko hai. Ikiwa babu mzaa baba hayuko ni mtoto wake aliyekufa ni baba. Bora zaidi ikiwa babake aliyemzaa yule aliyekufa hayuko, babu aliyemzaa babake hayuko, basi itagura itakwenda kwa mtoto wake aliyemzaa mwenyewe, atakuwa ni bora zaidi amuoshe yeye. Aliyekufa hana mtoto, pengine mtoto wake alitangulia kufa, bora zaidi wa kumuosha baada ya hapo ni mjukuu wake, mtoto wa mtoto wake, mjukuu wake ni bora amuoshe. Ikiwa mjukuu wake hakuna, bora zaidi wa kumuosha ni ndugu yake. Na ndugu huangaliwa, hutangulizwa yule aliyezaliwa baba kwa mama. Ikiwa hayuko, ndio huletwa yule ambaye kwamba wamezaliwa baba mmoja mama tofauti. Hana ndugu, ndugu zake wote amewazika, basi bora zaidi ya kumuosha ni mtoto wa ndugu yake au watoto wa ndugu zake, wao ndio bora zaidi wamuoshe. Hakuna hao watoto wa ndugu pia nao hakuna, basi itagura ubora utaingia kwa ammi. Ammi ni yule Kiswahili tunamuita baba mkubwa au baba mdogo, yeye ndiye atakuwa ana haki ya kumuosha maiti kama yule. Ammi hakuna, baba mdogo baba mkubwa hakuna, itagura itaingia kwa watoto wa maammi, manake watoto wa baba mkubwa au baba mdogo, ataangaliwa yule ambaye yuko karibu zaidi, atamuosha. Hawa tuliowataja ndugu zangu ndio watu ambao waitwa aswabat katika fiqhi, manake ni watu wako karibu sana na maiti, na utaona mpangilio, ameanza baba, kisha akaja babu, kisha akaja mtoto, akaja mjukuu, akaja ndugu, mtoto wa ndugu, ammi, mtoto wa ammi. Kila nasaba ikikaribia zaidi huwa ina nguvu zaidi, na kila nasaba ikisongea zaidi na yale masala pia nayo husongea zaidi. Hawa tuliowataja tutakapofika katika kumswalia maiti, hawa tuliowataja sasa wana haki zaidi kumswalia maiti kuliko mtu mwingine. Mathalan, tumeletewa jeneza hapa msikitini, mimi kama imamu naweza nikamswalia, lakini ikiwa kuna hawa tuliowataja ambaye yuwajua namna ya kuswalia maiti, ni bora zaidi yeye aongoze swala ya kumswalia maiti wake. Mimi nitaswalisha swala ya maiti ikiwa kuna mmoja katika hawa ameniruhusu, ustadhi endelea. Lakini mwida katika hawa tuliowataja yuko ambaye ayajua yale mambo kisharia, wao ndio aula zaidi kumswalia maiti, na hayo biidhnihi taala tutakuja kuyaona tukifika katika namna ya kumswalia maiti, jambo ambalo kwamba kwa hakika wengi wetu siku hizi hatujui. Sisi tunajua ni useme Allahu Akbar kisha unyamaze, Allahu Akbar, unyamaze, Allahu Akbar, Allahu Akbar, salamu alaykum wa rahmatullah. Lakini katika yake kuna visomo, kuna dua, kuna swala, yote biidhnihi taala tutakuja kuyaona. Tumesema huyu ndugu zangu ni yule ambaye amefiliwa na hana mke.
Sasa tuzungumze aliyekufa na ana mke. Aliyekufa na ana mke, katika watu wanaoongezeka kwamba waweza wakamuosha ni mkewe. Mke aweza akamuosha mumewe. Swali limekuja, je, wakipambana hawa tuliowataja, babake yuko au mtoto wake yuko na mke, nani hutangulizwa? Wanazuoni wa fiqh wasema anaotangulizwa, Alimamu Nawawi katika Majmua asema wanaotangulizwa ni hawa jamaa, wanaotangulizwa ni wale wanafamilia kuliko mke, ila ikiwa mwenyewe marehemu alihusia kwamba aoshwe na mkewe, kama alivyofanya Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu. Watoto wake walikuweko, kina Muhammad, kina Abdurrahman na wengineo walikuweko, kina Mama Aisha walikuweko, lakini yeye mwenyewe Sayyidina Abubakar alipoona yukaribia kufa, alimuhusia mkewe Asma bint Umais, akamwambia nikifa nataka unioshe wewe. Kwa hivyo mke aweza akamuosha mume, wakiweko wale asabati tuliowataja ni bora zaidi. Ikiwa hawako, ikiwa amehusia aoshwe na mke, basi mke atakuwa ni bora zaidi, kama namna tulivyoyaeleza masala haya. Twende katika aliyekufa ni mwanamke. Tumemuona mwanamume aliyekufa hana mke na aliyekufa anaye mke. Tuingie katika mwanamke, na yeye tutamgawanya mara mbili. Mwanamke yeyote akifa, imma ana mume au hana mume. Mwanamke ikifa na akifa na hana mume, basi bora zaidi ya kumuosha ni wale katika fiqh waitwa dhatu rahimin mahramin. Hawa familia wako sampuli mbili, kuna dhatu mahramin, kuna dhatu rahimin mahramin na kuna dhatu rahimin ghairu mahramin. Kuna wale ambao muna ujamaa lakini ujamaa ni wa karibu sana mpaka wameitwa maharimu, na kuna wale ambao kwamba wana ujamaa lakini ujamaa wao hauko karibu sana kiasi cha kwamba wameambiwa wao si maharimu. Mwanamke akifa na hana mume, basi bora zaidi wa kumuosha wa kwanza ni wale jamaa zake wa kike maharimu. Jamaa zake wa kike maharimu ni kina nani? Wa kwanza katika hao ni mamake mzazi. Mamake mzazi ikiwa yuko hai na yuwaweza mambo ya kuosha atamuosha. Mamake hayuko, ataoshwa na binti yake aliyemzaa mwenyewe. Binti yake hayuko au hayajui yale mambo, ataoshwa na binti ya mtoto wake wa kiume au binti wa binti yake. Na maanisha ataoshwa na mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mtoto wake wa kiume au mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mtoto wake wa kike. Hawa ndio watakao muosha. Hawako, hawajui, au pengine msiba umewagusa sana, basi wataoshwa, ataoshwa yule mwanamke na dadake. Nimezungumza mwanzo na saba, kile kikaribia na nguvu zaidi. Mama ana nguvu zaidi kuliko binti, binti ana nguvu zaidi kuliko mjukuu, lakini mwisho ikisongea na saba muona dada ndio amefika sasa, dadake waliyezaliwa. Na ni vile vile kama tulivyotangulia kule nyuma, dada waliyezaliwa baba na mama hutangulizwa zaidi kuliko dada aliyezaliwa waliyeshea baba peke yake. Dada hayuko mwenye kumuosha, ndio huja shangazi, ndugu yake baba, shangazi. Shangazi hayuko, atakuja khalati, ndugu yake mama. Hawa ndugu zangu ndio walioitwa rahimin mahramin. Hawa ndio wanaomuosha ikiwa mwanamke amekufa na hana mume. Ikiwa hawa hawako, sasa ataoshwa na wale maharimu, wale jamaa ambao kwamba ni ghairu mahramin, wana ujamaa lakini ujamaa wao kidogo uko mbali. Hawa ambao ni jamaa lakini ghairu maharim, wa kwanza ni binti ya ammi, na saba imesongea mbali zaidi.
Binti ya ammi, binti ya baba mkubwa au baba mdogo ndiye atakayemuosha. Wa pili ni binti ya shangazi, aweza akamuosha. Watatu ni binti ya khalati, ndugu yake mama, basi binti yake aweza akamuosha. Mwingine ni binti ya khali, ni binti ya mjomba, pia na yeye aweza akamuosha. Basi kila akiwa karibu zaidi huletwa karibu zaidi, kila akiwa karibu zaidi huletwa karibu zaidi. Huyu ndugu zangu tumemzungumza, tumesema ni mwanamke ambaye amekufa na hana mume. Ikiwa mwanamke aliyekufa ana mume, basi katika wanaoongezeka katika hawa tuliowataja ni mumewe. Tumetangulia kusema mke aweza akamuosha mume na mume aweza akamuosha mke, hasa ikiwa mke mwenyewe alimuhusia mumewe kuwa mimi nataka nikifa unioshe wewe. Sasa hapa ndugu zangu litakuja swali kama lile la kule. Je, ikiwa wamepambana tuliowataja wako na mume yuko, ni nani bora zaidi kumuosha? Ikiwa ni kule mwanzo wale tuliowataja aliyekufa ni mume, mkewe yuko na wale asabati wako, ni nani bora zaidi? Wanazuoni wamekhalifiana, wasema wengine bora zaidi ni mume, na kule wasema bora zaidi ni mke. Hoja waliotoa wasema kwa sababu mume na mke huangaliana sehemu ambazo ndugu yako hawezi kukuangalia. Kwa hivyo ilipokuwa mke aweza kukuangalia wewe sehemu ambayo ndugu yako mtoto wako hawezi kukuangalia, na ilipokuwa wewe waweza ukamwangalia mkeo sehemu ambayo kwamba watoto wake na ndugu zake hawezi kumwangalia, wamesema hawa ni bora zaidi. Wengine wakasema la, aswaba na wale familia watakuwa ni bora zaidi kwa sababu wao wana aulawia zaidi ya kumswalia. Lakini ndugu zangu, bora zaidi kama walivyozungumza wanazuoni wa kifiqhi, mwanamume ni aoshwe na wanaume na mwanamke aoshwe na wanawake wenzake. Mwenye kuosha maiti ndugu zangu ana sharti mbili. Nini maana ya sharti? Sharti ni kwamba zikikosekana hafai kuosha. Tunaposema ya kwamba swala ina sharti, miongoni mwa sharti ni kutawadhi, miongoni mwa sharti ni kuelekea kibla, miongoni mwa sharti ni uvae nguo tahara. Ni kwamba ukiswali bila ya udhu swala yako haiswihi, ukiswali bila kuelekea kibla swala yako haisihi, ukiswali bila ya kuvaa nguo swala yako. Ndio maana ya sharti. Sharti, rukni ni vitu mbalimbali. Basi na mwenye kuosha maiti, hawa tuliowataja wao pia wana sharti zao mbili. Zikikosekana katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad hawafai kuosha. Sharti ya kwanza, anayemuosha maiti ni lazima awe Muislamu. Hii ndio sharti ya kwanza. Ikiwa hakuna Muislamu katika familia wa karibu, atatafutwa ambaye yuwaweza kuifanya shughuli ile, hata kama atakuwa ni mtu wa mbali, lakini sharti awe Muislamu. Jambo la pili au sharti ya pili katika sharti za mwenye kuosha maiti, ale mwenye kuosha hakushiriki katika kufa yule ambaye kwamba yuwataka kumuosha. Kwa lugha ya karibu zaidi, ikiwa mimi namuosha mtu, niwe mimi sikumuua wala sikushiriki katika kumuua. Ikitokea ala sabili mithal, mimi ndiye ni sababu ya babangu kufa, sifai kumuosha hata kama ni Muislamu. Ikitokea mathalan mimi ndiye niliyesababisha mtoto wangu kufa, sifai kumuosha hata kama mimi ni Muislamu. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni Uislamu. Sharti ya pili, alla yakuna qatilan, asiwe yule anayeosha ndiye aliyemuua au ndiye aliyesababisha kufa yule ambaye yuwamuosha. Kwa nini? Kwa sababu aliyeua harithi. Mtoto wangu akiniua leo, katika fiqh harithi hata shilingi yangu. Mimi nikimuua babangu au mamangu na ana mali, siwezi kurithi kwake hata shilingi. Nilipokuwa sifai kurithi na ilipokuwa nimefanya jambo ambalo kwamba lina dhulma ndani yake, hata masala ya kumuosha maiti kama yule pia.
Pia nimetolewa, nimekuwa mimi siko. Kwa hivyo hawa tuliowataja wote waume kwa wake, sharti ya kwao kumuosha maiti ni hizi mbili: alislamu wa adamu alishtiraki fil qatli, ikiwa yule maiti ala sabili almithali ni mtu ambaye kwamba ameuliwa au ni mtu ambaye kwamba ameuliwa. Hutokea masala mengine ndugu zangu katika masala haya. Je, ni lazima hawa tuliowataja? Ni lazima hapa hawa? Ni lazima nikifa mimi, ni lazima kutafutwe babangu, ni lazima babu yangu, ni lazima mtoto wangu? Si lazima. Nimetangulia kusema ikiwa hawa tuliowataja wajua, na mimi nasema najua ndugu zangu, kwa sababu katika mambo yanayosikitisha leo, katika mambo yanayosikitisha, watu wengi hawaoni dharura ya kujifundisha kuosha maiti. Watu wengi hawaoni dharura ya kujifundisha kushona sanda. Wewe ingia, nenda mahali palipofiliwa, wanaoshona sanda ni wale watu wazima, watu wazima wazee wamerithi kutoka kwa wazee wao, kiasi cha kwamba wakati mwingine waletewa sanda madrasa uishone. Yani mtu amekufa kule, lakini hakuna anayejua kushona sanda, waletewa wewe na waulizwe, ustadhi, sanda washona kwa shilingi ngapi? Ni masala ya biashara siku hizi kwani? Masala ya kuosha haya ambayo tunayazungumza leo, kuna watu, mimi sikwambii mbali ya Bamburi, katika Bamburi kuna watu ambao kwamba huajiriwa kwenda kuosha maiti. Yani watu wakifiliwa, aitwa mtu njoo tuoshe maiti yetu, halafu watu wabageni kabisa, bana tuoshe tutakupa shilingi 3000, tuoshe tutakupa shilingi 2000, kwa sababu familia hawajui kamwe yule maiti huoshwa vipi, majosho anayooshwa mangapi, josho la kwanza maji yake yakoje, josho la pili maji yake yakoje, josho la tatu hukamuliwa vipi, kutolewa choo, hutawadhishwa vipi, watu hawajui. Ndugu zangu, tutakuja kuzungumza mbele. Mtu akifa ana hali nyingi, na mimi nawaambia maneno ambayo nimeyaona, sizungumzi mambo kwamba kwa vitabuni. Alhamdulillah, twaoshaosha maiti. Mtu akifa ana hali nyingi. Ikiwa kuna namna mimi Muhammad Ali nikifa nioshwe na watoto wangu na watu wangu wa karibu, kwangu mimi nitafurahi zaidi kuliko kuoshwa na watu wa mbali, kwa sababu mimi sijui wakati ule hali yangu itakuwaje, sijui wakati ule mimi nitakuwa natokwa na choo, sijui wakati ule mimi nitakuwa natoa harufu. Kwa hivyo ikiwa watakaoona aibu zangu ni watu wangu wa karibu, ni watoto wangu watanistiri. Huyo mtu mwingine ni ikiwa hawa hawako au hawajui. Lakini kama hawa wajua, ni bora nifanywe na wao kuliko aje mtu mwingine, kisha pengine ni mtu aenda akakae mahali kwenye baraza aseme da mazee, kila mtu ana design yake. Ustaz Muhammad, da nimekwenda nimeona alif b t f, sasa mimi niko kaburini huku watu bado wayazungumza yangu kwamba nilipokufa nilikuwa alif b ya nini tena ya Rabbul Alamin. Ikiwa hawa wenyewe hawajui kisheria, waweza wakachukua mtu mwingine akaja akawafanyia. Na hata kama wajua lakini wenyewe wamependa watanguliza watu wengine, sheria haiwazuilii kutanguliza mtu mwingine ili awafanyie mambo kama yale. Tumemzungumza mume mwenye ambaye hana mke, mume mwenye mke, mke ambaye hana mume, mke ambaye ana mume. Tumzungumze mume ambaye amekufa mahali hakuna wa kumuosha ila mwanamke na si mkewe, au mwanamke amekufa na yuko mahali hakuna wa kumuosha ila ni mwanamume na si mumewe, yani ni sehemu hakuna kabisa. Mathalan ni safarini, mmoja amekufa, gari nzima makafiri, na tumesema sharti ya kuosha ni Uislamu mojawapo katika sheria, katika shuruti. Aweza yule mwanamume kumuosha yule mwanamke na si mkewe, si jamaa yake? Aweza mwanamke kumuosha yule mwanamume na si mumewe, si jamaa yake? Kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kwanza wamesema atamtayamamisha. Kumtayamamisha maana yake atachukua mchanga ampige nao kwenye mikono, ampige nao kwenye uso, ampige nao kwenye mikono, khalas, atamzika, atamtayamamisha.
Wengine wasema katika fiqhi wasema aweza kumuosha, lakini atamfinika nguo juu, kisha amuoshe juu ya nguo, mkono wake hautoingia ndani. Na katika mkono amesema atavaa kitambara. Kwa lugha ya leo tuseme atavaa zile gloves ambazo kwamba itakuwa yuamuosha nazo mtu kama yule. Katika masala ya kuosha liko namna hii. Ikiwa aliyekufa mathalan ni kafiri, aliyekufa ni kafiri, lakini mtoto wake ni Muislamu, aweza kumuosha? Wamesema katika baadhi ya riwayati kwamba yuwaweza, kwa sababu Mtume alimwamrisha Saidina Ali amuoshe babake Abu Talib, na katika madhhabi yetu na akida yetu ni kuwa Abu Talib alifariki hali ya kuwa hakupiga shahada, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwamrisha mtoto wake ambaye ni Sayyidina Ali amuoshe babake. Lakini pamoja na yote ndugu zangu, hata kama unayemuosha ni jamaa yako wa karibu, mtu haoshwi, havuliwi nguo katika kuosha maiti, havuliwi nguo ukamwacha shaghala baghala, sasa wamswarifu unavyotaka. La, tumesema jana, mtu akifa kwanza huvuliwa nguo zake zile alizofia, akafinikwa nguo nyepesi, kwa sababu zile nguo zikamtia joto, na zikimtia joto humsababishia mwili kuchoka haraka. Basi na kuoshwa pia huoshwa ilhali juu yake kuna nguo nyepesi, sabuni nini, ikawa zapitishwa juu ya ile nguo, na ndivyo alivyooshwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikitokea dharura mwenye kumuosha ikawa hakuna namna mpaka muangalie baadhi ya sehemu zake za mwili, hata kama ni sehemu zake za siri, basi aweza kumwangalia. Na mwisho tutakuja kumalizia kuzungumza mambo ambayo ni uzuri, si sharti, lakini ni uzuri yapatikane kwa mwenye kuosha maiti. Kwa hivyo kama kuna dharura ya kumwangalia, aweza akamwangalia hata kama ni sehemu zake za siri. Na mifano ndugu zangu ya mambo kama haya yote yameelezwa na wanazuoni katika vitabu vyao. Mambo ambayo ni muhimu yapatikane kwa mwenye kuosha maiti ni haya tunayoyataja. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu lipatikane kwa yule anayeosha maiti wako, awe ni mtu mwaminifu. Awe ni mtu mwaminifu. Kama nilivyotangulia kusema, asiingie mtu akamuosha maiti wako kisha yule mtu baadaye akawa ni mtu wa kubwajaja bwajaja, akawa yujiropokea ropokea, kwa sababu kila maiti ana hali yake. Kwa hivyo jambo la kwanza awe ni mwaminifu. Na hii ni hadithi imepokewa na Abdullah ibn Umar. Mtume alituongoza akasema, la yaghsilu mautakum illa al-ma'mununa. La yaghsilu mautakum illa al-ma'mununa. Mtume asema wasioshe maiti zenu ila watu waaminifu. Kwa nini maiti ioshwe na mtu ambaye ni mwaminifu? Kwanza atakamilisha kumuosha maiti. Jambo jingine, aweza akaona jambo zuri kwa maiti asilitaje, aweza akaona baya akalitaja. Si kwamba kila mtu akifa hali yake huwa ni mbaya. Kuna watu hufa ucheka, Sheikh, ameona mambo mazuri matupu kule ambako yuaenda, ankufa yuacheka, yuasmile. Ikiwa mtu si mwaminifu hatalitaja, na ni sunna mtu akienda kuona akiosha maiti, lolote zuri atakaloliona alizungumze, ni sunna haswa katika mwongozo wa Mtume. Umekwenda umemuosha maiti, umeiona sura yake yanawiri, yatoa nuru. Ukitoka waambie watu kwamba alhamdulillah, nimemuosha mtu mashallah, sura yake ina nuru ajabu, aonekana ni mtu mwema. Umekwenda umemuosha maiti, umemuona mashallah mwenyewe sura yake haikukunjana, ya smile ya smile, ina furaha furaha. Waambie watu kwamba alhamdulillah, nimeosha, nimeona mtu sura yake ina furaha, aonekana ni mtu mzuri. Basi na kinyume chake, uaminifu, ukienda ukiosha, ukiona jambo ambalo kwamba ni baya, usiliseme, nyamaza kimya. Kuna watu wengine huanza kuadhibiwa hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu inshallah atusalimishe. Utakwenda utaona mtu pengine ana mijialama hiyo, na wewe ukiangalia na ushaosha maiti wengi, ukajua hapa kuna kazi Mwenyezi Mungu ameanza kuifanya hapa duniani.
Basi ukitoka usiseme, nyamaza. Katika mambo ambayo kwamba ni muhimu yapatikane kwa mwenye kuosha, katika kumuosha maiti na yule mwenye kumuosha maiti, ni vizuri mwenye kumuosha maiti amstiri maiti asionekane na watu wakati yuamuosha. Ni uzuri amstiri maiti, yani amweke katika mahali ambapo watu wengine watakuwa haoni, kwa sababu ya kuficha baadhi ya mambo. Na katika mambo ambayo ni muhimu yapatikane kwa mwenye kuosha maiti ni amuoshe peke yake, ikiwa aweza kumuosha. Ikiwa ni mpaka apate mtu wa kumsaidia, achukue mtu mwenye kumsaidia. Nimekwenda baadhi ya sehemu ndugu zangu, kama hapa Bamburi hasa, nimekwenda baadhi ya sehemu naona ndani ya chumba, na tumeitwa tumuoshe, lakini nimeingia naona kwenye chumba takriban kuna watu 15. Sasa najiuliza, hawa watu 15 tunakuja kumgeuza geuza mtu mmoja tu? Sheria, yule ambaye amepewa kazi ya kuosha maiti, ikiwa aweza kumshughulikia peke yake ndani ya chumba, aweko peke yake, ndio uzuri zaidi. Hawezi, mwanadamu akifa ni mzito. Usimwone mtu ni mwembamba, ujue mwanadamu akifa uzito wake zaidi ya pikipiki. Kumbeba peke yako shekhe ni mpaka ujifunge kisawasawa. Kwa sababu ya uzito wake akaona hawezi kule kumgeuza peke yake, akahitaji mtu mmoja, ataingia mtu mmoja peke yake. Ndio uzuri katika kuosha maiti. Amehitaji watu wawili, yani wale atakaohitaji wataingia wale wale peke yake. Ama kwenye chumba kujazana watu tele kama tunavyoyaona, si katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo mwenye kuosha aliyepewa jukumu aweza peke yake ni sawa, hawezi mpaka apate watu wa kumsaidia, apate watu wa kumsaidia kwa kiasi kile cha watu wa kumsaidia. Ambaye hana kazi abakie nje, wangojee kumtilia dua maiti. Katika mambo ambayo kwamba ni muhimu yapatikaniwe wakati wa kuosha maiti ni kuwekwa na chetezo, na haya ninayozungumza kila moja limetajwa ndani ya vitabu. Kupatikiwe na chetezo, kuwekwe moto, kiwe chumba chafukizwa mara kwa mara, ili kama kuna harufu yoyote mbaya, ile udi kama ule au ubane kama ule, uwe utazuia harufu kama ile kutoka nje. Je, ni bora aoshwe na maji ya moto au maji ya baridi? Kila maji yana sampuli zake. Tabia ya maji ya baridi hutia nguvu mwili, na ndio hata wakati ukisoma madrasa ustadhi alikuwa akituhimiza sana, anaweza kuoga wakati wa kuswali alfajiri, anaweza kuoga aoge. Asema tabia ya maji ya baridi hutia nguvu mwili. Tabia ya maji ya moto huulegeza mwili. Kwa hivyo wanazuoni wasema ikiwa itawezekana kuoshwa kwa maji ya baridi ni bora zaidi, kwa sababu mwili wake huwa na nguvu. La haiwezekani, mathalan ni sehemu ya baridi, basi aoshwe na maji ya moto, maji ya vuguvugu ni bora zaidi. Tumemuona maiti wetu mathalan ana uchafu, uchafu ule hautomtoka mpaka maji ya vuguvugu, ingawaje tumesema ni bora aoshwe na maji ya baridi, lakini kwa kuwa ana uchafu ambao hautoki mpaka maji ya vuguvugu, maji ya moto, ataoshwa na maji ya moto. Lengo ni kumsafisha bwana kama yule aende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa yuko vizuri kabisa. Katika kumuosha maiti, ndugu zangu, napenda tuyamalize haya masala. Katika kumuosha maiti, ndugu zangu, katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati maiti yaoshwa kisha huketishwa kwa utaratibu, akakamuliwa hili tumbo, akakamuliwa, akakamuliwa, na hakamuliwi polepole, hapapaswi, hukamuliwa kwa nguvu ile kile choo. Na wakati wakamuliwa, kwa wale ambao washaosha maiti wajua hii miguu kidogo hupanuliwa, ye mwenyewe huinuliwa na hii miguu kidogo hupanuliwa na hufanya kama kuinuliwa, yani iwe rahisi sehemu ya tupu yake ya nyuma iwe rahisi kutoa choo. Kisha kukamuliwa kwa nguvu ili tumbo mpaka kile choo ikawa chatoka, Na kule chini kama kumechimbwa shimo, kama kumewekwa nini, lakini akamuliwe na kusafishwa, na kila akioshwa ikifika pale mahali huinuliwa akawekwa vile vile, akakamuliwa na kutolewa uchafu kama ule. Na haya ni mambo yamefanyika. Abdullahi alipokufa, Abdullahi ibn Abdurrahman alioshwa na Abdullahi ibn Umar, alikuwa akimfanyia mambo haya na ni kumkamua kwa nguvu ili kumsafisha bwana kama yule, na maji namna yatakavyokuwa mengi katika kumuosha maiti, lakini hapa kwenye tumbo na kumsafisha sehemu zake za siri maji hutumika mengi zaidi ili aweze kuwa safi mtu kama yule. Yote haya ndugu zangu wanazuoni wamesema. Wamesema ikiwa pengine ana kucha ndefu, wamesema pia zile kucha huchukuliwe, na kama zina uchafu huchukuliwa kijiti ikawa safishwa polepole kutolewa uchafu zile kucha zake. Ikiwa ni mtu ambaye alikuwa ana nyele nyingi, pengine ni nyele ambazo mwenyewe huzipiga matuta, au mathalan ni mwanamke, zile nyele hufunguliwa kisha zikatupwa kwa nyuma, maanake zikawa kwa nyuma ya kichwa chake, zikaja kwa sehemu ya mgongoni, ndio mtu kama yule akakafiniwa. Kwa sababu Ummu Salama asema tulipomuosha binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imma Zainab au Ummu Kulthum, sikuihakikisha riwaya, lakini Ummu Salama asema Mtume alituamrisha tukazifungua zile nyele zake tukazitupa kwa sehemu ya nyuma huku, halafu ndiyo tukamkafini kama yule. Ana ndevu nyingi aliyekufa kiasi cha kwamba tuna wasiwasi labda maji hayatofika. Alimamu Shirazi asema katika Muhadhab, asema kutachukuliwa kichana, huku maji ya mwagwa, huku yachanwa polepole ili maji yaweze kufika sehemu kama zile. Maosho ya kumuosha maiti ni matatu. Josho la kwanza ni maji na mkunazi. Mkunazi ni jina la zamani, lakini ni mti ambao hutoa povu. Kwa leo ni sabuni, kwa sababu lengo ni kumuosha kupatikane povu. Kwa hivyo josho la kwanza ni maji, natumia lugha leo, maji na sabuni. Kwa lugha ya zamani ni maji na mkunazi. Josho la pili ambalo maiti huoshwa nalo, hutiwa maji, kifiqhi huitwa maun qarah, maji ya vuguvugu. Josho la pili hayawi moto wala hayawi baridi, maji ambayo kwamba yako vuguvugu. Josho la tatu maiti hutiwa nini? Kafur. Kafur ni dawa zajulikana, ziko, ukienda kununua sanda utapewa kafur. Kwa nini kafur? Yasaidia nini kafur katika kumuosha maiti? Kafuri husaidia kumpa nguvu ule maiti. Kafur humsaidia maiti mwili wake kutochoka haraka. Hizi ndizo mara tatu ambazo huoshwa nazo maiti, kama ilivyothubutu katika hadithi ya Ummu Sulaim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipooshwa maji yake ya mwisho ilikuwa ndani yake kumetiwa kafur. Na mtu huoshwa kwa witri, huoshwa kwa witri. Tukimuosha mara ya kwanza na maji ya kawaida, mara ya pili maji ya vuguvugu, mara ya tatu tukamuosha na maji tukatia kafur. Ikiwa ameswafika ni sawa, ikiwa haijaswafika tutamuosha mara tano. Ikiwa tuona hajasafika tutamuosha mara saba. Yani hazigawanyiki, ima ni 3, 5, 7, mpaka tuhakikishe kuwa maiti wetu yuko sawa. Baada ya hapo, katika mwongozo wa Mtume hukaushwa maiti, hatii kwenye sanda na maji, hukaushwa kwa sababu akitiwa kwenye sanda, sanda kama ile isiwe ina maji maji, hukaushwa. Baada ya kukaushwa ndiyo watu huingia katika kumkafini mtu kama yule ambaye amekwenda mbele za haki. Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumezungumza mwanamke ikiwa na nywele nyingi kwamba hutupwa nyuma yake, lakini katika mwongozo wa Mtume kumalizia ni sunna na ni mwongozo wa Mtume, mtu akiosha maiti kisha na yeye ende akaoge. Kwa hadithi ya Bwana Mtume iliyopokewa na Sayyidina Abu Huraira, Mtume asema man ghasala mayitan falyaghtasil, mtu akiosha maiti kisha na yeye mwenyewe akienda aende aoge. Tumetangulia kusema kwa maiti ukiona aibu nyamaza, Na Mtume Muhammad amezungumza hadithi katika hapa, napenda nitaje hadithi iliyopokewa na Abu Rafi. Mtume asema, man ghasala mayitan fakatama alayhi ghafara Allahu lahu 40 marra. Mtu akienda akiosha maiti na akaona mambo ya aibu aibu akayanyamaza akayaficha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe mara 40. Ndugu zangu, haya niliyoyazungumza ndiyo machache. Mimi sisemi kwamba tumeyazungumza yote, lakini ni machache katika utaratibu wa Uislamu katika kumuosha maiti. Basi Mwenyezi Mungu atuwafikie, ajalie tuwe na mwisho mwema, na sisi wakati wetu tupate watu wa kutuosha, watustiri na watufichie zile aibu watakazoziona kwetu sisi. Mwenyezi Mungu akituwafikie inshallah. Kesho tutazungumza masala ya kumkafini maiti. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.